Leo tuna nchi imezungumza hii habari ya diaspora. Dadangu, nenda kasome sheria yetu ya diaspora. Ni kwamba we treat diaspora with suspicion. Ukiitafsiri sheria kweli, hatuna diaspora kwa Zanzibar kwa sababu masharti ya define diaspora hayatekelezeki. Unasema ili uwe diaspora, moja sharti uyatambue mapinduzi. Sasa swala ni kwayo, unayatambua vipi? Unavaa pakasha? Kuna statutory declaration? How do you do this? It's impossible to implement. This is an absurd law. Sasa hebu tuje open. Kwa hivyo tatizo la kwanza lipo kwenye underlying policy, lipo kwenye sheria yenyewe. Lakini tuna wenzetu visiwa vile vile, Cape Verde leo. Cape Verde si ni visiwa wadogo, watu 600,000 tu. Lakini leo katika bunge lao kuna viti 6 vya diaspora, viwili vya Amerika, viwili vya Europe, viwili vya Afrika. Wanachagua wenyewe diaspora, wanaingia kwenye bunge lao, wanashirikishwa. Why Zanzibar isiwezekane? Unamwogopa nani? Ndugu yako, mtoto wako? Kwa sababu sisi tuna community ya diaspora kubwa, alhamdulillah, ambayo ina maarifa, ina uwezo. Lakini kikubwa zaidi, sisi watu wote wa diaspora wana mapenzi makubwa sana na nchi yao, makubwa sana. Kila mmoja hata aweko peponi mfano wake hapa duniani. Utashangaa, sisi tunao ndugu zetu, tunao wenzetu wengine ni matajiri wakubwa, wako Dubai, wako Omani pale, wako na sehemu nyingine, wengine ni utajiri wa elimu, wanaheshimiwa kwenye nchi za watu. Lakini leo ukimgusa anaumia kwamba hawezi kuja Zanzibar akawa free. Ndicho. Kwa hivyo juhudi zetu sisi, na naomba hili mtufahamu, na hili mimi naomba si kwa wanachama wa chama chetu au sympathizer wa chama chetu, mimi naomba hili tufike pahala hata wa Chama cha Mapinduzi na wengine kule Zanzibar, kwa sehemu kubwa watu wengi leo wameanza kufunguka macho kwamba ala, tunakokwenda siko, kwa sababu hali ya maisha kila siku inadamirika, kila siku inakuwa chini. Kwa hivyo leo watu wengi wamefunguka, wanaona kwamba no, we need to change.